Mungu hahitaji unapambana na mazingira, Baba anapambana na matokeo. Katikati ya watesi, Baba anaandaa meza. Walipanga njama kabisa kabisa, kesho mtu huyu kwenye kikao chetu cha mtaa tunavunja kaduka kake, tunavunja kaduka kake. Maandiko yanasema mtu akipata kibali kwa Baba wa mbinguni, maadui zake wote ghafla huwa wanabadili mtazamo. Ukiingia tu hali ya hewa yote inabadilika. Ile miroho yao ya kuchukia inanyamazishwa. Wanapata ile wanasema smile, plastic smile. Basi bana. Na wenyewe wanashangaa kwa nini wana smile mbele yako. Vidole vyote hakuna kidole kinainuka juu. Achane, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Jamani, si mlisema jana akija mtasema mwenyekiti endelea tu. Kwenye kikao jana si mlisema huyu akija mtaongea. Mwenyekiti endelea tu, endelea, endelea. Maamuzi na chama meza kuu. Bwana msema, mimi nilikuwa nimeamua biashara yangu nifanye pale pale. Basi sawa, saini hapo. Wanapata akili baada ya miezi mitatu. Kibali. Kibali mheshimiwa. Kibali mtu wa Mungu. Kibali kinafanya adui ya kuachia kitu kae wewe bila kujua. Kibali. Oh, kibali. Mimi naona yale maroho yaliyofunga kibali chako. Mungu Baba amenipa ujumbe huu ili miroho itoke, ihame miroho, ikimbie miroho shetani, ama pepo yahame, kibali kije kwenye kibali watu wa Mungu.